Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat, wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'da al-mamat, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama pamoja na amani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikia tena kuja kukusanyika katika hauli hii, katika hauli kubwa za Afrika Mashariki. Hauli kubwa ni ya bwana mkubwa huyu Sayyidina al-Imam Al-Qutb Al-Sayyid Al-Sharif Al-Nasib Al-Hasib Shihabuddin Sayyid Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zaid bin Alawi bin Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad Sumait bin Ali bin Abdurrahman Babu Tina. Bwana huyu ndiye tuliyekutana naye sisi Alu Nadhiri na hawa Alu Sumait. Huyu Said Abdurrahman Babu Tina, huyu bwana mkubwa ameujenga msikiti Tarim unaitwa Masjid Babu Tina, uko ubavuni mwa Ribati Tarim, msikiti ambao una halaka za ilmu miaka miaka, halaka za ilmu asubuhi, jioni, magharibi. Kaiweka kaasisi msikiti huu bwana mkubwa huyu. Huyu nasabu yake ikiendelea, Said Abdurrahman huyu bin Ahmad bin Alawi bin Faqih Ahmad bin Abdurrahman bin Alwi Amil Faqih al-Muqaddam bin Sayyidina al-Imam Muhammad Sahib Mirbati bin Sayyidina al-Imam Ali Khalid Qasam bin Sayyidina al-Imam Alawi bin Sayyidina al-Imam Muhammad bin Sayyidina al-Imam Alawi bin Alawi. Huyu ndiye wanayenasibika nao Alawiyun. Alawiyun na tarika ya Alawia, Alawiyun wananasibika kwa bwana huyu Alawi bin Ubaidillah bin Sayyidina al-Imam Muhajir al-Muhajir ila Allah Ahmad. Bwana mkubwa huyu alikuwa Iraki, akagura akahama kwa sababu ya fitna, akaenda zake haram ya Makka akafanya hija, na akaenda zake haramu ya Madani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamzuru babu yake bwana Mtume sallam, yeye na aila yake. Ameondoka ndani ya mji wa Baghdad, akaja zake Makka kufanya hija na kumzuru babu yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatoka hapo akaja zake Hadramaut, akashukia sehemu inaitwa Hijraini juu huko kwenye milima. Alhamdulillah, tumefanya ziara, nyumba yake iko mpaka leo imehifadhiwa. Anayetaka kwenda kufanya ziara ataiona na athari zake zimo. Alhamdulillah, ipo mpaka leo. Na bwana huyu kazikwa katikati baina ya Sheyun na Tarim, kazikwa pahala hapo juu ya jabali, katikati ya jabali, na anafanyiwa ziara. Huyu Sayyidina Ahmad Muhajiri bin Isa Rumi bin Isa Rumi bin Muhammad an-Naqib, Muhammad an-Naqib bin Ali, Sayyidina al-Imam Ali al-Uraidhi. Bwana huyu Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi ananasibika naye, nasabu yake inapita kwa bwana huyu rahmatullah alaihim. Huyu Sayyidina Ali, Sayyidina Imam Ali al-Uraidhi bin Sayyidina Jaafar as-Sadiq Al-Imamu Sayyidina Jafar Sadiq bin Sayyidina Al-Imamu Muhammad al-Baqir ibn Sayyidina Al-Imam As-Sajjad Ali Zain al-Abidin. Huyu kaitwa Sajjad alikuwa akiswali sana, akiswali raka 1000 kila siku, raka 1000 kila siku, kama wengine walikuwa wakiswali. Kuna wengine wakiswali raka 1000 kama Al-Imamu Ahmad bin Hanbali Ash-Shaybani akiswali raka 1000 kila siku. Bwana huyu ilipokuja fitna ya vitabu hivi vya Mwenyezi Mungu, watawala Bani Umayya wakataka kusambaza fitna hii kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yameumbwa. Huyu alikataa kata kata, wakamkamata, wakampiga, wakamfunga. Imamu Ahmad, Imamu al-Madhhab huyu Imam Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani rahmatullah alayhi, wakamfunga wakamwadhibu sana. Baada ya kutoka ikawa hizi raka 1000 haziwezi tena, akawa anasali raka 500 tu basi, akawa anasali raka 500 tu basi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani huyu bwana huyu. Kwa hivyo Al-Imamu Zain al-Abidin huyu kazi yake ilikuwa ndio hiyo, kusali raka 1000 kila siku. Huyu Al-Imamu Ali Zain al-Abidin ibn Sayyidina al-Imam Al-Husayn As-Sibti ibn Sayyidina al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa ibn Sayyidati an-Nisa Fatima az-Zahra al-Batul binti Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama ila akhir an-nasab sharif. Hii ndio nasabu yake bwana mkubwa huyu al-Imam Ahmad bin Abu Bakar bin Sumait rahmatullah alayhi. Leo tuko katika hauli yake ya 101. Mwaka jana ilikuwa ndio ya miaka 100, na alhamdulillah Waislamu waliitika, walikuja kukusanyika na sisi watu wa visiwani Unguja ili kumuadhimisha yeye bwana mkubwa huyu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'ani, wa man yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye mwenye kuadhimisha utangavu wa Mwenyezi Mungu basi uko katika takwa za moyo, na takwa iko kwenye moyo, sio uso, sio kauli, sio kujitengeneza, kujipamba pamba, kujitengeneza tengeneza. Takwa, Mtume akatuambia takwa hahuna, atakwa hahuna. Bwana huyu kwa sababu ya takwa yake watu walimfuata hapa. Huyu bwana amezaliwa, babake anatuambia tarehe 5 mwezi wa Rajab, siku ya Alhamisi, mwaka 1277 Hijiria, na amekufa 1300, amezaliwa 1277 Hijiria, amekufa tarehe 13 kama hii ya leo tulionayo, Shawwali mfungo mosi, siku ya Alhamisi, na mwaka 1343, na leo tuko 1344. Bwana huyu baba yake Said Abubakar bin Sumait rahmatullah alayhi anasema alikuwa amembashiria Al-Habib Al-Qutb Said Ahmad bin Umar bin Sumait rahmatullah alayhi, amembashiria huyu babake Said Abubakar, akamwambia sayuladu laka walad, atazaliwa mtoto, sayakunu samii, atakuwa ni somo yangu, yani atakuwa na jina kama langu. Alafu akamwambia walahu shamatun sauda fi khaddihi, atakuwa na alama kama kichunjua cheusi katika kitefute chake cha uso. Wengine wanasema kitefute, wengine wanasema kifunda, khadde. Basi baada ya kuambiwa hivi, anasema akawa sasa anaangalia kila mtoto anayezaliwa. Anapata watoto wa kiume, lakini wakapita watoto waliotangulia, akaja akazaliwa Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Sumait. Bwana huyu alipozaliwa tu akampa jina ile la Ahmad, na akasema mwenyewe tafawanna bitarikhihi fawafaqa dhahara alalimu, tukaombea tafawanna, tukaombea, kuombea uzuri maana inatokana na fal, tukaombea kwa ile tarehe yake ile kuzaliwa kwake. Ukiitizama ile tarehe 5 Shawwali nini Rajab 1300 na 1277. Ukiingia katika herufi za abjadi utakuta zile herufi zina nambari, zile herufi abjad, alifu ni moja, b ni mbili, wanazijua ziko katika juzu ya amma mpaka mwisho. Sasa zile herufi zile nambari zile za tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi na ule mwaka zikaja na hili neno dhahara alalimu, amedhihiri mwanachuoni. Watu walivyokuwa wanachakachua kila kitu kuangalia ile ishara. Kwa hivyo baada ya kuzaliwa baba yake Alhabib Abubakar akawa anamtizama sana mwanawe huyu, anamchunga na akimtanguliza mbele, na kila mara akiashiria na mkono wake akasema alwaladu hadha, isikia mtoto, mtoto ndo huyu, kwa sababu alikuwa anafahamu nyingi, akili yake kali. Ulipofika mwaka 1290 akafa huyu Alhabib Abubakar, na umri wake Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumait ana umri wa miaka 13. Kama alikuwa hajabaleghe basi amekufa babake hali ya kuwa yeye ni yatima, na ameinukia kwa malezi ya baba yake na kusoma mabadi ulumi, zile vitabu vya mwanzo mwanzo chini ya babake Said Abubakar bin Sumait rahmatullahi alayhi. Na babake alimuhusia akamwambia, kabla hujavaana na jambo lolote katika sababu za kidunia hizi, kufanya kazi, kuoa na mengineyo, nenda zako Hadramaut. Na hawa Ali Sumait wana mji wao kule Hadramaut, Shibam, na alhamdulillah tumezuru pale. Akaenda zake Shibam akiwa na umri wa miaka 21 mwaka 1288, 1288 akiwa na umri wa miaka 21 akaenda zake Hadramaut. Miaka miwili tu kakaa, lakini akawa anataraddad baina, anazunguka zunguka baina Seyun na Tarim. Hapo palikuwa na ulama kibari, sadatul kiram, akisoma kwao, akihangaika huku na huku, akipita Ghurfa, akipita Hota, akianza mpaka Doan. Wakati huo usiulize, hakuna gari, hakuna treni, hakuna, ni punda na pengine ni miguu. Usistaajabu kwamba kwa miguu. Tumezungumza hapa katika hauli ya Sheikh Suleiman Al-Alawi, anatoka Kazole kwa miguu kila siku, anashuka mjini kuja kusoma. Kwa hivyo ukiambiwa ametoka mji huu kwenda mji huu kwa miguu, ni jambo la kawaida kwa watu wa zamani. Sisi kwetu ndo maajabu. Leo ukimwambia mtu nenda zako pale Kariakoo Kijangwani, anatafuta boda boda. Tulivyokuwa tumechoshwa, tumechoka kweli kweli. Kwa hiyo bwana huyu akawa anasoma katika miji hiyo, akarudi Unguja katika mwaka 1200, 1300. Akarudi Unguja 1300, akakutana na sultani huyu Barghash bin Said, akamweka kadhi. Watu wakafurahika naye kwa sababu ya sera zake na muamala wake na kutokana na takwa yake na uchamungu wake, na huku akitalii vitabu vyake, na huku akiendelea kusoma. Akaenda kusoma kwa al-Allama Al-Sayyid Abdul Rasul Al-Marghashi At-Tustari. Huyu kasoma kwake na akasoma ilmu ya mantiq na akaihakimisha vizuri sana elimu hii kwake huyu bwana. Na Al-Habib Ahmad Hadramoti tunataja zote wale mashehe zake, tunatabaruku wala hatuamalizi. Katika mashehe wake amewataja mwenyewe katika wasia wake aliompa Al-Habib Umar bin Al-Habib Ahmad bin Sumait rahmatullah alayhima, alitaja ndani, akataja katika mashehe wake ni Al-Habib Sayyidina Al-Imam Idarus bin Umar Al-Habshi. Huyu katika mashehe wa mashehe zake, na yeye kasoma kwake. Alafu akasoma kwa Al-Habib Sayyidina Al-Imam Al-Habib Muhammad Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi. Akasema bwana huyu laqanani, amenilakinia, mlakinia make kumtamkia neno la ilaha illa Allah. Kalakiniwa kutoka katika moyo motoka na ulimi wa mtu aliyemcha Mungu, akakutupia kwenye sikio lako, ukadaka nawe kwa ulimi wako, ikafika athari yake mpaka kwenye moyo wako. Hii ndio maana ya talqin.
Sasa watu wema wakiwafanyia watu ambao wanaona hawa wana mwelekeo kuelekea kwa watu wema, na wengine wakiwakuta watu wema huwaomba lakini na sisi bwana. Kwa hivyo akalakiniwa, akasema alafu albasani, akanivisha vazi, alafu akasema wa ajazani, akanipa na ijaza. Na basi na Alhabib Sayyidina al-Imam Habib Ahmad bin Hassan al-Atas pia akafanya kazi hiyo hiyo kwa Alhabib Ahmad. Anasema laqanani, amenilakinia, wa albasani, na amenivisha, wa ajazani, na amenipa ijaza. Na ijaza zenyewe muttasila asanid, isnadi imekamatana, sio tu qala man qala. Alhabib Hasan Shatiri rahmatullah alayhi, bwana huyu tulimkuta Hadhramaut tunasoma, anasema lau katika maneno yake sana katika roho akasema laula alisnadu la qala man qala ma qala, lau sio isnadi hii. Isnadi ni wale rijali wapokezi wa ilmu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi angesema mwenye kusema atakayo kuyasema, lakini kwa vile kuna isnadi, watu ule uongo wao na ubabishaji wao haiwezekani kuwateteresha watu wenye elimu zao. Ubabishaji wote unaozuka duniani huu wanababishwa waliokuwa na elimu isiyokuwa na isnadi, waliokuwa na ulumu za isnadi hawababishi wala hawayumbi. Akapokea ijaza kwa bwana huyu, akapokea kwa ijaza tena, akapokea kwa shekhe mwingine, akamtaja Al-Habib Ubaidillah, Sayyidina al-Imam Ubaidillah bin Muhsin bin Alawi Sagaf. Hawa wote ni wanavyoni wakubwa, wacha Mungu wakubwa. Akasema pia laqanani wa albasani wa ajazani, mpa na ijaza. Akamtaja na Al-Sayyidina al-Imam Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad bin Alawi mashhur, Habib mashhur sahibu Bughya Shihabuddin rahmatullah alayhi majmain. Huyu akampa na ijaza kama alivyosema mwenyewe, hakuyataja hayo mengine kwamba akamvisha vazi na akampa akamlakinia, lakini akampa na ijaza. Akawataja na mashekhe wake wengine. Baada hapo akamtaja na shekhe wake Al-Allama Said Muhammad Al-Kayali Al-Halabi na Sheikh Abdullah Al-Ambabi. Hawa wote ni wa Misri. Hawa ni katika mashekhe zake wakubwa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Bwana huyu alipokuwa yuko hapa Unguja kipindi hicho, baada ya kurudi Hadhramaut, akawa akapewa ule ukadhi, kadhi ule mdogo, akanafanya kazi yake uzuri, lakini baadaye akawa nafsi yake imetamani kurudi tena nje, kwenda katika ulimwengu wa ulama na kibari katika watu waliokuwa wema salihin. Akatoka akaenda zake Turkia, kule akakaa muda mwaka mzima, na katika mashekhe aliokuwa amefungamana nao ni Sayyidina al-Imam al-Habib huyu Fadhli bin Alawi, huyu ni katika Maula Dawila maarufu Fadhil Basha. Alhamdulillah, hawa mashekhe wote hao waliotangulia hao isipokuwa hao wa Masri, alhamdulillah, hao tumebahatika kufanya ziara tulikuwa tuko Hadhramaut. Na huyu bwana Fadhil huyu, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya ziara Istanbul. Kazikwa Istanbul huyu bwana, kaburi lake lipo na limewekewa taadhima kabisa. Habib Fadhil ni katika mashekhe zake wakubwa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Akakaa pale na ule mfalme Abdul Hamid akampa na nishani, akapewa, akaikiwa na mshahara wa kulipwa rasmi muda wa kipindi yeye yuko pale. Baadaye akafanya safari akaenda zake Maka, akafanya hija, akafanya na umra. Sasa akawa kashikika, anaumwa, anataka kufanya ziara kwenda kumzuru Bwana Mtume sallam ambaye ni babu yake. Ikiwa hali yake sasa kadhoofika, anatia kituwa nende nsende. Kwa bahati nzuri akafungua diwani la alimamu Al-Qutb al-Irshad, Qutb al-Irshad Habib Abdullah ibn Ali al-Haddad. Akifungua tu anaona ana jicho lake limepiga pahala, wa iyyaka wataswifa walkasla alladhi bihi yubtala kam min ghabiyin wa khasirin. Iyyaka wataswifa walkasla alladhi Na kutahadharisha wewe na taswif, sema nitakwenda basi nirudi, nitapata uzima, nitakuja kufanya kumzuru bwana Mtume sallam. Walkasla, na kufanya uvivu, alladhi, uvivu ambao kambihi, wangapi kwa sababu ya uvivu, yubtala, wanaonjwa, min ghabii wa khasiri, watu wajinga, mtu mjinga na mtu mwenye kupata hasara. Akamwambia fa innaka la tajzi nabiyaka ya fata, hakika wewe huwezi kumlipa mtume wako wewe kijana wewe. Walau, akasema walau sa'aita min aini bin aini sairi, ambia huwezi kumlipa mtume wako, walau sa'aita min alaini sairi, hata kama umekwenda kwa jicho hivi, unakwenda kwa jicho mpaka alipo mtume alipozikwa sallam, huwezi kulipa malipo ya mtume hisani yake aliyofanyia umma huu. Basi na sote tukichanganyika hatuwezi kumlipa mtume sallam. Ndio maana tukaomba tuseme jazallahu anna sayyidina Muhammadan khaira ma huwa ahlu. Ukisema maneno haya unataabisha malaika 70. Siku ngapi? Siku 70 unataabisha kuandika thawabu kwa sababu ya kumtakia mtume salam alipo malipo ya kustahiki, yeye anastahili kulipa malipo kama hayo. Kwa hivyo alipofungua diwani hiyo na kuona maneno kama hayo, al-Imam Ahmad rahmatullah alayhi, azma yake ikapata nguvu, akapata nishati, akaamua sasa mimi nakwenda zangu kufanya ziara kumzuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda huko akafanya ziara na Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi, akatoka akaenda zake katika safari zake, akaenda Jawa, Indonesia. Hakuna ndege wakati huo. Hawa watu wanakwenda kwa majahazi, wanakwenda na pengine na kutumia vipando wanyama. Akatoka Jawa akaenda Al-Hindi, kakaa kwa kukutana na ulama wakubwa kubwa na watu wakubwa wakubwa. Akatoka kwa akaja zake Misri, akawa anataraddad ndani ya Azhar Sharif, kisha akarudi zake Unguja. Pamoja na hali yake yote huyu bwana na ukubwa wake huo, elimu, uchamgu wake, huyu bwana alifanya kazi kubwa ya kuinusuru hii tarika ya Alawia, na alikuwa mstari wa mbele, alikuwa na huruma, ana tabia nzuri, kapambika kwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu pamoja na utukufu wake wote, kulikuwa kuna watu wakimfanyia shari, wakimhusudu kwa sababu ya elimu yake, kwa sababu ya sharafu yake, kwa sababu. Basi tukifanywa vituko mimi na wewe tusishangae, huyu njiani, bwana mkubwa kama huyu njiani, kuna watu mtokezea wakaanza kumfanyia istizai. Ndio baada kutaka kumsikia. Ikiwa Mtume sallam kapigwa, karushiwa uchafu, mengine ukiambiwa umefanywa watu wengine usistaajabu wewe. Yaone ni mepesi tu. Ikiwa watu wameweza kumfanyia mtume ambapo likashuka lolote kutoka kwa Mwenyezi Mungu pale pale watu wakafanya ujasiri, basi wakuwachezea maulama wengine na saada na aulia ni kitu cha basi kwa watu wengine kuwafanyia watu istizai na kuwafanyia hasadi. Kwa hivyo wakawa wanamhusudu bwana huyo. Hata safari moja mwanawe akapandwa na kitu Al-Habib Omar bin Sumait. Na kwa nini huyu anafanya? Akamwambia mwache mwana, mwache. Njiani, akamwambia mwachie huyu. Akamwambia huyu, ambia maskani bwana, akamwambia mwacheni. Sema huyu muda miaka 25 amali yake ndio hii. Al-Habib Omar anasimulia huyu muda miaka 25 kazi yake kumudhi tu Al-Habib Ahmad, kumkera na kumfanyia kila aina adhia. Pamoja na muda wote kavumilia na hakumrudishia. Habib Omar anasema rahmatullahi alayhi, anasema pamoja na yote, kisha akimuunga kwa siri. Al-Habib Ahmad akimpelekea kitu kwa siri yule bwana, yule adui yako anakufanyia wewe adui, wewe unampelekea mchele, pelekea pesa, na zikimfikia anafurahi, lakini ikimjia kile kishipa chake cha uhasidi kiko pale pale. Ndio walivyo watu. Ule uhasidi mgonjwa mbaya. Al-Imam Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema idha lam tajid laka hakidan fa'lam annaka insanu fashil. Ikiwa hujampata hakidi, mtu ambaye mwenye chuki ya kubughudhi wewe, basi jielewe kwamba wewe ni mtu mmoja dhaifu kweli kweli. Wewe uko una shughuli, unafanya mambo, unashughulika, lazima upate watu wa kuhusudu, wa kukere, wa kuudhi.
Na katika watu hao hawawezi kupata nguvu mpaka upate na mtu wako wa karibu, jamaa yako wa karibu, washirikiane naye. Hawapati nguvu mpaka jamaa yako wa karibu awemo ndani, ashirikiane nao na wale wapata nguvu. Wasema naona hata jamaa yake bwana yuko pamoja na sisi, naona huyu yuko kinyume. Ndio kama Mtume za sallam, haya mambo yako wazi, sio mambo ya kujificha ficha, sio siri. Mtume za sallam ami yake ndio adui yake mkubwa Abu Lahab, ndugu wa babake. Hao nataka jingine lipi mwambie tena? Kina Abu Jahal wote jamaa zake Mtume sallam ndio katika maadui zake wakubwa. Sasa katika hao maadui hao wanatokeza wengine wanakuwa ni katika jamaa zake mtu, wanashirikiana na wale maadui kumuudhi huyu mtu. Al-Habib Ahmad alikuwa ni mtu na subra kubwa, pamoja na yote akifanya kazi, akisomesha, akitoa da'wa, akihangaika huku na huku, akitizama maslaha ya watu. Alikuwa na kazi ngumu, yeye kadhi inatosha shughuli shaghil, lakini akitoa na fatwa, ana fatwa nyingi muntashira, anasema Al-Habib Ahmad, hazijakusanywa. Kafanya kazi kubwa bwana, ana vitabu vingi. Katika vitabu vyake Manhalul Wuradi, kitabu kikubwa. Kitabu chake kingine Al-Kawkabu Zahir, kitabu chake kingine Tuhfatul Labibi, ukatia hashia katika ile An-Nasahi Dinia, kitabu cha Imam Al-Haddadi, lakini hakubakisha kitu kidogo hajamaliza. Katia hashia katika Fathul Jawadi, kitabu cha Sheikh Ibn Hajar Al-Haytami rahmatullah alayhi, lakini hajamaliza, kafika mpaka kitabu Salatu Jumaa. Kaitia sherehe Salatu Jami, Allahumma salli wa sallim bilisani jami, tunasoma kwenye manyiradi ya Imam Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi rahmatullah alayhi. Kaitia sherehe, na sherehe yake alipoitia kaitia kwa ahwal, sio kama mtu kama kitabu cha sherehe mpaka imdhihirikie, yani maneno yamdhihirikie katika hali ndio anatia sherehe. Hivyo ndio alivyoitia sherehe hiyo, na ipo ukipata kitabu cha Al-Kawkab Zahir basi utakuta pembeni yake imetoa sherehe hiyo ya Salatu Jami. Na uzuri tujue katika vitabu vyake kati ya sherehe ile ya Khutbat Minhaji, kaitia sherehe ya Imam An-Nawawi bin Haji Talibina, kaitia ile sherehe, na alhamdulillah al-Ibtihaji kitabu hicho mpata bahati nimekisoma kwa Sheikh Abdurrahman. Na pia bwana huyu ana wanafunzi wengi kweli kweli, wanafunzi wakubwa wakubwa. Katika mwaka 1300 sijui na nane, nimesahau kitu kama hivyo, akaja Unguja Sheikh Abdullah Al-Allama huyu Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir Al-Kindi rahmatullah alayhi, akaja hapa akakutana naye Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait, akajitupa kwake, akajifunga kwake. Al-Habib Omar anasema akasoma vitabu vingi kwa Al-Habib Ahmad Sheikh Abdullah Bakar. Kaja pamoja kwamba yeye kaja na elimu zake, kasoma Maka, lakini akajitupa kwa Habib Ahmad. Wakawa wamechanganyika watu wawili hawa, ajabu, wamechanganyika kiajabu kabisa, mpaka kila mmoja amefika kusema msemo huu, ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu rauhan halalana badana, mimi ndio yule ninayempenda na ninayempenda ndio mimi. Sisi ni rauhan, imeshuka katika mwili wetu. Kwa hiyo hawa watu wawili hawa wakawa wako pamoja sana, na Al-Habib akimpenda sana Sheikh Abdullah Bakathir, na Sheikh Abdullah Bakathir akimpenda sana Al-Habib Ahmad bin Bakar bin Sumait, kiasi kwamba wamefungamana watu wawili hawa mpaka ukaja mfano Sheikh Al-Amin Al-Mazrui wa Kenya alikuwa akija Unguja kufanya ziara kwa zuru mabwana, akichukua elimu akirudi, akatuma wanafunzi wake wakaja kuwatembelea mabwana wakati wako haya, wakaja wakatembelea huku wakarudi kule. Akauliza huyu Sheikh Al-Amin, wanachuoni mkubwa wa Al-Allama Sheikh Al-Amin Mazrui, ambia mmekwenda Unguja nini mmeona nyinyi Unguja? Wale wanafunzi akasema tumemwona Mtume sallam na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ukitaka kumjua Al-Habib Ahmad na Sheikh Abdullah Bakathir rahmatullah alayhima, soma sera ya Mtume sallam na Sayyidina Abubakar, namna gani walikaa hawa watu wawili pamoja. Basi ndivyo walivyokuwa Al-Habib Ahmad na Sheikh Abdullah Bakathir. Hiyo ndio mifano ambayo tulikuwa tunapigiwa ya watu kama hawa wakubwa waliotoka ndani ya visiwa kama hivi. Leo tuko wapi sisi? Hatuna kitu. Imebaki zihi babobish, manake kuonesha mimi na ilmu, tavaa majuba, tapiga vilemba, tajitupia makashda.
Mikoba mareski kila wakati migongoni, wanafunzi kuonesha kwamba wanasoma, kumbe hamna chochote, kumbe hakuna kitu bwana, watu hawasomi. Watu wanapenda mihadhara kwa wingi. Bwana huyu akisomesha bwana, kisomesha kwake, na mara nyingi sana darasa zake zilikuwa kwake. Kisomesha katoa wanafunzi wengi sana, na mara nyingi tunataja vitu kama hivi. Leo tutataja kuhusu habari ya wanafunzi. Mtu akitaka arudi tu kwenye mitandao hauli za nyuma atajua wanafunzi, wala si wote hatuwamalizi. Tumetaja mpaka siku alozikwa, kazikwa na nani, kasaliwa na nani, kameoshwa na nani, wote hawa tumeshataja kwenye hauli za nyuma. Lakini tuzingatie hawa mabwana hawa, hizi nyendo zao, hawa ilikuwaje wakawa hivi? Sisi tunakwenda wapi? Fa aina tadhhabun, tunakwenda wapi sisi? Hii ndio faida hii mikusanyiko ya hauli. Ikikusanyika inakuja faida yake kama hii, na kuna thawabu nyingi sana, kwa sababu Qur'ani inatufundisha kuwataja watu wema nyuma, kuwazungumza. Mwenyezi Mungu anataja na Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Wanasifiwa mfano mazuri, na sisi ndio tunasifu hawa. Kuna ubaya gani sasa? Nisikia hauli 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 hauli, ndio hauli neno la Kiarabu la hauli, hala yahulu haulan, masha madha alayhi shay'u alhaul, masha madha alayhi shay alhaul, kitu kimepitiwa na mwaka, make mwaka umezunguka, ndio inaitwa hauli. Mwaka mpaka mwaka watu wanakusanyika. Sasa sisi tukusanyika kuwataja watu kama hawa, tunarudisha zile kumbukumbu zetu. Hatukuwaona, tumewaona ambao na wao wameona wala waona, au wengine labda hakuna sisi tuliona ambao wao wamemuona Habib Ahmad, lakini tumewaona ambao wamewaona ambao wamemuona Habib Ahmad. Kwa hivyo inatakiwa tuathirike. Kwa nini tunazisikiliza zisera? Tumebaki hatutaki kusoma. Watu hawataki kusoma bwana, watu hawataki kusoma kabisa, wameamua mitandao ndo wanapata elimu ya mitandao. Mtapata wapi elimu ya mitandao bwana? Haiwezekani bwana. Lazima usome kwa hadithi ya Mtume sallam, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, utlubul ilma walau bisin, itafuteni elimu japo kwenda China. Lakini tumefahamu utlubu tijara walau bisin, itakeni biashara itafuteni japo kwenda China. Ndio watu kwenda China kwa biashara zaidi, afuate elimu China. Ipo elimu ambayo itawasaidia Waislamu, enda kasome kule, sio kwa ajili ya biashara tu basi. Kwa hivyo mambo makubwa yamepita hapa Unguja kwa ulama wetu hawa wakubwa, na kazi yao ni kubwa, inatakiwa sisi tukae kitako tufikiri, na kila mmoja, ikiwa sisi tumechelewa basi tuwazuie watoto wetu. Ikiwa tunajiona sisi tushachelewa, hatuwahi tena, akili zetu zimeshachoka, tukamate watoto wetu na wajukuu zetu waushike Uislamu, vinginevyo tutahasirika. Na ndio maana mabalaa yamekuwa mengi haya, kwa sababu hatutaki sisi kuelekea. Bidhaa ziko juu ghali, maasia mengi, watu wanafanya ujasiri. Zamani ilikuwa tupu za kizungu tu nyeupe, sasa zimekuwa tupu za Afrika weusi, wazungu weusi sasa hivi wanakwenda uchi kuliko hao wazungu weupe, wanakwenda uchi uchi uchi, hakuna junaha, hakuna ambaye anashtuka kwamba huu ni munkari, ni hatari kweli kweli, unaweza kusamisha kisiwa hichi. Watu tunaona jambo la kawaida, na ukisema watu wanasema ah, mtu akasema nini yule? Nitasema tena, nitasema sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ka amri ma'rufin wa nahi munkari wa in yadhunna nahya lam yu'athiri, kama kuamrisha mema na kukataza maovu. Hata akidhania mtu kwamba mimi nikiamrisha au nikikataza haiathiri, kama alivyosema watu, kama unampiga mbuzi gitaa, ufahamu, haiathiri, wewe sema, itakuwa ushajivua. Huko nyuma walilaaniwa watu wa kaumu ya Isa na kaumu ya Daud, walikuwa nini? La yatanahuna an munkari faaluhu, hawakatazani juu ule munkar waliokuwa wakiufanya. Mwenyezi Mungu mtume wao akawapiza, lakini sisi mtume wetu swalla sallam hajawapiza, hajatuwapiza sisi. Kila wakati sisi alituombea, anatuombea dua sisi tuongoke.
Ummati ummati, mpaka anaondoka duniani neno lake ni ummati, sio kutafuta kauli ya shahada, shahada ashhadu an la ilaha, yeye ummati ummati. Amepiga mfano Mtume sallam, mfano wangu mimi na nyinyi, kama mtu kawasha moto, kisha baada ya kuwasha ule moto kwa sasa wanakuja nzige, panzi, vipepeo wanaingia, yeye anawakinga wasiingie, lakini wapi, hawezi, wengine wanavuja wanaingia kwenye moto. Ndio sisi umma wake katuongoza tumfuate, tuelekee katika njia ili tuende peponi, lakini sisi hatutaki, tunakwenda motoni sisi wenyewe, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo tukae tukijua hapa katika dunia hatukuletwa sisi kustarehe au kuoneshana mavazi au kuoneshana kwamba mtu huyu kasoma kafika pala fulani, au huyu ana majumba kadhaa, au huyu ana sijui cheo kadhaa. Hatukuja kwa mipango hiyo sisi duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi tumetakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu. Hii dunia ni kitu kidogo tu, usisahau tu kama alivyoambiwa yule Karun, wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Usisahau fungu lako katika dunia, kitu tu kidogo tafuta ambayo itakuwa sababu ili uelekee katika akhera yako. Wa ahsin, nafanya ihsani, fanya wema, kama ahsana Allahu ilaika, kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia ihsani. Na sisi sote Mwenyezi Mungu anatufanyia ihsani sisi. Kwa hivyo alivyokuwa Mwenyezi Mungu atufanyia ihsani, kule kutujalia Waislamu tosha, ni ihsani kubwa katufanyia Mwenyezi Mungu. Yule mbedui mmoja alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma qad a'taytana al-islama min ghairi an nas'alaka, umetupa Uislamu pasina kukuomba sisi wewe, basi fa'atina aljannata wa nahnu nas'aluka, basi tupe pepo na sisi tunakuomba. Basi na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Imam Ahmad Ahmad atuongoze kwanza katika hii dunia yetu, atupe takwa, atupe ilmu, atupe ilmu hii ilmu hii ndio tuiombe, kila mmoja aseme Rabbi zidni ilma. Mtume salama jambo lolote katika mamkaambiwa unataka nini, vitu vyote kaeka mbele huko. Akhera ndo anaja na mambo yake. Hapa duniani kataka kupewa milima majabali ili iwe madhabu, atakapokwenda ende nayo. Sema hapana, mimi napenda nafsi yangu, leo nile, kesho nishinde na njaa. Leo nile kidogo, kesho nishinde na njaa. Huyo ndio mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tunatakiwa maneno yetu ni Rabbi zidni ilma. Haya ndio maneno kila wakati tuombe hiyo. Kisha tukishapata elimu, ile elimu iwe ya manufaa, sio ya sifa, sio ya kutaka wewe ujitangulize mbele mbele, sio ya kutaka elimu kama ile uwakejeli wenzio wasiokuwa na elimu ati kwa sababu wewe una elimu. Sio elimu kama hiyo ndio sababu ya kuwahadaa watu upate pesa kutoka kwao kwa sababu ya elimu yako. Yaani madhara mengi kataja Imam Ghazali kwa sababu ya kuitafuta elimu ile kwa sio kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akichukua mtu elimu, akitaka elimu amwombe Mwenyezi Mungu elimu ya manufaa kama alivyosema Mtume sallam, Allahumma inna nas'aluka qalban khashian wa ilman nafi'an wa qalban khashian ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiba. Pia akajilinda akasema Allahumma inna a'udhu bika min ilmi la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma. Yote hayo Mtume sallam na yeye wapi na wapi, lakini katufundisha sisi tuzitumie vitu kama hivi. Sasa sisi tumekaa, ya Rabbi nizidishie, nataka mapesa mimi. Ya Rabbi mimi mpaka sasa hivi hali yangu naona inalega lega hivi, unipe nguvu mimi na bado nataka kuishi duniani. Wewe kutoka mwabudu hutaki, unataka kuishi. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nusra. Hivi tulivyokaa hivi, tumekaa kama tumejiinamia, hatari kubwa. Majanga makubwa yanazuka duniani. Sasa hivi Sudani kuna vita wanapigana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Nani kawasha utambiwa na mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu atamlipa aliyofanya mambo haya. Waislamu maiti njiani, watu wanauliwa, wanauana wenyewe kwa wenyewe bure bure, hakuna sababu yote. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru majanga kama hayo yasije kwetu. Na wao Sudani Mwenyezi Mungu awaondoshie, asimamishe vita hivi. Mwenyezi Mungu tunamuomba asimamishe vita hivi kwa haraka. Mwenyezi Mungu mwenyewe tunamuomba kwa baraka ya Imam Ahmad bin Sumait. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, kuna watu wana haja zao wengi wanaotizama mitandao, wengine wametusia, kuna wagonjwa majumbani, kuna wagonjwa mahospitalini, wote hao na sisi humu ndani msikitini, sisi watu wagonjwa, hatujazidiwa. Tungezidiwa tungepelekwa hospitali, lakini tukienda kupigwa fasi tukapigwa cheki, utaomba mbona kuna mshipa mmoja huku kushaanza kujibana, haya moyo utaanza kupiga mbio. Oh, mbona si fulani tunaona kama sukari imeshafika boda.
Anaweza kutetemeka, sasa nifanye nini? Sasa kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe siha, atuhifadhi, atuondoshee majanga, awahifadhi hao viongozi wetu ndani ya nchi hii. Mwenyezi Mungu awajalie wawe waadilifu, awaonyeshe haki waifuate, na awaonyeshe batili waiepuke, awape nguvu na sisi atupe nguvu za kuwatii muda wao wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mtume anasema la ta'ata liman la yuti illaha, hakuna kutiiwa ambaye asimtii Mwenyezi Mungu. Akigeuka kiongozi akamtii Mwenyezi Mungu, basi na watu wanageuka. Lakini akienda vizuri na watu wanakwenda vizuri, na watu pia raia akienda vizuri na kiongozi pia Mwenyezi Mungu anamweka vizuri, huku na huku mambo yanazunguka. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu sote, tulikuwa kwenye shughuli na waliokuwa nje ya shughuli, na Waislamu wote. Aliokuwa na madeni Mwenyezi Mungu amuondolee, aliokuwa na dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee, aliokuwa na haja na jambo lake la khairi katika dunia yake Mwenyezi Mungu amkidhia kwa haraka. Aliokuwa na riski inampa tabu, imekuwa inamfinya, hana raha na riski, Mwenyezi Mungu azikunjue riski zetu, azijalie riski za halali, azitie baraka, ajalie riski za kheri, kipato kiwe kina manufaa, kisije katudhuru kipato kama kile, kwa sababu kila kitu mtu atakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Atuondeshe magonjwa, atupe nguvu na siha, na atujalie, atupe mwisho mwema. Hilo ndio jambo kubwa hilo. Hatujui hapa anaweza akadondoka mtu hapa hapa, lakini ikiwa tushatamka kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, basi itakuwa alhamdulillah, kitakabuli Mwenyezi Mungu apokea. Na hakuna jambo linamkera shetani ibilisi kama kumsikia mtu anamwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Imam Haddad kataja ndani ya Saidiria, shetani anasema qasama dhahri, amenivunja uti wangu mgongo. Sio kama umemvunja umemega upande pande mbili, ule ufupa umekatika, lakini mume ndani ya mwili wake ndio qasama dhahri, ameuvunja uti wangu wa mgongo. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Hili ndio jambo kubwa kabisa. Na la mwisho tunatangaza hauli ya mzee wetu Al-Habib Said Omar Khalifatul Qadiria Al-Sharif Omar Kullatain bin Said Muhammad bin Said Mudhhir Kullatain An-Nadhiri Al-Alawi. Utakuwa na hauli yake katika mwezi wa mfungo sita, mwezi 10, mfungo sita Rabiul Awwal, mwezi 10, katika msikiti huu wa Ijumaa mkubwa wa Malindi, insha Allahu Taala utafanyika hauli yake, na kutakuwa kuna taratibu zote insha Allahu Taala zitakuja kusogea huko, siku zikisogea insha Allahu Taala watu watazipata. Na yeye inatimia hauli yake ya 100. Huyu bwana amekufa katika mwaka 1345. Hiyo itakayokuja Muharram itakuwa ni 1445. Yeye amekufa mfungo 6 Rabiul Awwal mwezi 10. Kuna watu wanachanganya mambo wababaika, na kuna ziara ile ya Welezo ya mfungo 7, ile ni hauli ya Sayyidina Imam Al-Qutb Rabbani Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirahu, ile ni hauli yake pale mwezi 10 mfungo 7 Rabiu Thani. Hii ni Rabiul Awwal mwezi 10, na ile ni mwezi 10 lakini Rabiu Thani. Kwa hivyo ni mfungo 6 inshallah taala patakuwa na hauli ya mzee wetu huyu, itafanywa hapa msikiti wa Jumaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bwana huyu yeye katumika katika Uislamu, kafanya kazi kubwa kubwa sana. Itoshe neno dogo tu. Kuna wakati mmoja katika ile ziara anaifanya kule Welezo ya Sunna Sheikh Abdul Jailani, walikusanyika watu wengi. Sio sasa hivi, sasa hivi watu wanakuja, watu wamechoka sasa hivi, hata hii hauli watu wamechoka sasa hivi, watu tuwape udhuru. Walikuwa watu wengi sana. Kulikuwa kuna bwana mmoja katika mashehe wakubwa wa Kibadhi, basi alimuonyesha kwamba muona watu hawa, mimi hawa wakitamka la ilaha illa Allah moja tu, basi mimi nataraji kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa nimenufaika. Na wote kawaleta kwa sababu ya nini? Ya la ilaha illallah, kwa sababu ya tarika Qadiria, na tarika yote ni la ilaha illallah na kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kafanya kazi kubwa. Hiyo tarehe yake, maelezo yake yote tukijaliwa hai na uzima inshallah taala, watakuja kuiona watu hapo. Nini manakibu yake huyu Sharif Said Omar Kulateni inshallah taala. Na tukimaliza hapa hauli tutakwenda kwenye ziara kumzuru Al-Habib, wale watakaojaliwa kwenda, Na tutasoma sura tatu, wal asri, lilafi na kuna bifalak. Mwenyezi Mungu kwa nia haya mambo yetu tunataka. Kila mmoja atie nia nzuri. Asijakatia mtu nia mbaya hapa, kuna adui yangu yuko hapa, Mwenyezi Mungu leo huyu hapa hapa amalize. Sikia nia mbaya mtu. Tia nia nzuri tu, hata kama adui yako wewe muombe tu, Mwenyezi Mungu muondoshe ugonjwa aliokuwa nayo. Na ikiwa na mimi ninacho kitu namfanyia ugonjwa, na mimi pia nipoze ugonjwa huu unitoke ndani ya nafsi yangu. Naam, hizo ndio mambo yanayotakiwa tufanyane. Kwa hivyo tusome sura tatu hizi kwa nia kila mmoja jambo lake la kheri, wote kote alikuwa kila mmoja alikuwa anasikia anaona kwenye mtandao huu, basi na yeye ashiriki kusoma sura tatu hizi, kisha tuombe dua tumalize hauli yetu inshallah. Wala hadrati nabii sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam kiram. Al-Fatiha. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الخير، يا واسع العطاء، يا باسط الرزق، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا جميل الستر، يا حليم لا يعجل، يا كريم لا يبخل. صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، يا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مامن من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا لك كثير وأنت عالم بها خبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واحرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا الله يا الله يا الله. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك أمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بخل وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. تترسنا بالله، تترسنا بالله، تترسنا بالله من عدونا وعدو الله من ساق عرش الله إلى قاع أرض الله بألف ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا لإخواننا في الدين وأصحابنا أحبابنا لمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Wabarikie wote waliotoa tabaruku zao katika dhifa hii, wote wapishi wetu wa chai, waandazi wote, wanaochukua kamera, wote waliokuja hapa katika hauli na wanaotizama kwenye mitandao, wote kila mmoja Mwenyezi Mungu amkidhi haja yake, kumtoshea dhiki zake na kutuhitimisha kwa wema. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.